Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Tukitazama Mashariki ya Kati kwa mara nyingine tena, shinikizo la jeshi la Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu limewaweka mashakani mateka wa Israel walio chini ya Hamas. Jeshi la Israel limetangaza hatua ya kwanza ya kuteka mji wa Gaza City na kuwaita makumi ya maelfu ya wanajeshi wa akiba ambao wanatarajiwa kuingia kazini katika siku za hivi karibuni. Hata hivyo, wakati hayo yanafanyika, serikali inafanya na inatafakari kuhusiana na pendekezo jipya la kusitisha mapigano yaliyodumu kwa takribani miaka miwili. Hata hivyo, raia nchini Israel wamekuwa na hofu kwamba mpango unaofanywa na serikali ya Israel utasababisha mateka wote kuuawa, na wakati huu wamekuwa wakiandamana kila wakati hadi karibu kabisa na mpaka kati ya Israel na ukanda wa Gaza, wakilalamika juu ya kuhitaji kuachiliwa kwa mateka na serikali kuondoa majeshi yao na kuachana na mpango wa vita ambao unaendelea huko katika ukanda wa Gaza. Hofu ya wananchi ni juu ya mateka kwamba pengine Hamas wanaweza wakahakikisha wanawaua mateka wote. Israel imeanzisha tena mashambulizi mapya huku ikitaka kuwafukuza wakazi wa ukanda wa Gaza wasielewe pa kuelekea. Mpango huu kwa namna unavyoelekea ni kwamba Hamas huenda ikawaua mateka waliosalia. Hata hivyo, kundi la wanamgambo la Kipalestina la Hamas limesema mpango wa jeshi la Israel la kuteka mji wa Gaza City unaonyesha wazi kuwa Israel haina nia ya mapigano wala kusitishwa kwa vita wala kuachiwa kwa mateka katika mzozo huo unaoendelea, lakini nia yao ni kuhakikisha wanaitawala Gaza. Kwingineko jamaa za hao mateka ambao bado wanashikiliwa na wanamgambo hao wanazidi kuonyesha hasira zao katika maeneo mbalimbali, huku wakiandamana karibu na ukanda wa Gaza wakitaka kuachiliwa kwa ndugu zao. Balozi wa Marekani nchini Israel Mike Huckabee anayalaumu baadhi ya mataifa ya Ulaya kwa kuvunjika kwa mazungumzo ya amani ya vita hivyo vya hivi karibuni, akisema hatua hiyo ya kulitambua taifa la Palestina ndio lililochangia yote hayo. Kwa hivyo Marekani pamoja na Israel kwa maana hiyo hawakuwa na mpango wa kutambuliwa kwa taifa la Kipalestina, na wamekuwa wakionya mataifa yote ambayo yamekuwa yakitangaza juu ya kulitambua taifa la Palestina, jambo ambalo limemfanya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ahakikishe anaifuta kabisa Gaza, lakini hakikishe anafanya mashambulizi na kuteka maeneo mengi zaidi katika maeneo ya Ukingo wa Magharibi pamoja na Rafah na kwingineko katika taifa la Kipalestina, na hatimaye kufuta ndoto ya kuwepo kwa taifa la Kipalestina kama alivyosema Bezalel Smotrich pamoja na Ben Gvir, miongoni mwa mawaziri wenye misimamo mikali ambao mara kadhaa wameonekana kumuunga mkono Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu katika kila jambo. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia nasi tutakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utayajua mengi yanayojiri katika ulimwengu.